Tuseme subscribe.
Tusemaje?
Subscribe.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama, sijui si mtoto wa Kitanga. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Kwanza habari za asubuhi. Majina yangu kamili mimi naitwa Salim Ahmed na kutafutia riziki wananiita Gabo. Moja kwa moja kwa kulianza hili jambo, kwanza namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, lakini pia nishukuru wazazi ambao wameweza kunifanya niwe hai mpaka leo naweza kuzungumza haya ambayo mbele yenu ninyi waandishi wa habari, lakini kingine niwashukuru ninyi waandishi wa habari kwa kuwa bega na bega kwa muda mrefu sana kwa vitu ambavyo sisi tunavifanya. Sisi ndo ninyi na ninyi ndio sisi. Nikilianza kwenye theme ya moja kwa moja kwenye jambo ambalo limenifanya leo niweze kuzungumza nanyi kwenye harakati hizi za hatua. Nikianza kulizungumza neno lenyewe hatua, lina maana pana sana ndani yake na kuna vitu vingi mpaka hata ninyi mnasimama hapo basi ni hatua. Kwa sababu tunatumia msemo mmoja wa kusema kwamba tunainuka sisi kwa kuwainua wengine. Ukiwainua wengine na Mungu naye anatamalaki nawe na anakuinua pia. Kwa hiyo hatua ina mfano wa malezi ya kila mmoja ambaye anajitahidi kuforce harakati zake ziweze kufikia pale ambapo yeye anataraji siku moja anaweza akafika. Kwa hiyo wapo ambao wanafanikiwa, lakini wapo ambao wanashindwa na wapo ambao wanakata tamaa na wengine wanakatishwa tamaa. Kwa hiyo kwa miaka yangu mimi ambayo nimechukua ujuzi huu wa kuwa mwigizaji, nimeamua sasa ifikie hatua yale ambayo yalikuwa yanafanyika kwa siri basi yafanyike kwa dhahiri, kwa sababu nimekuwa nikiwasaidia watu wengi sana kwa namna moja au nyingine, taratibu taratibu taratibu, lakini sasa nakuwa kimya. Kwa leo nimeamua kufanyaje? Kusema. Lakini katika hatua zangu pia na mimi kuna watu ambao pia wamenifanya mimi leo nimesimama hapa. Kwa hiyo zoezi zima la hatua ni kuweza kumsaidia mtu mmoja ili aweze kupiga hatua, lakini pia kuwasaidia watu wengi na wenyewe ili waweze kupiga hatua kwa mafanikio zaidi. Kitu ambacho kinafanywa na hizi hatua ni msukumo wa ndani ya nafsi ya mtu. Mtu ambaye ana dhamira ya kweli hawezi kushindwa na hawezi kukata tamaa. Lakini pia yeye anaamua kuweza kuwasaidia wenzake ili waweze kufika pale. Tafsiri tu zinakuwa tofauti ya kila mmoja anaosaidia, anasaidiwa. Ndio maana unakuta watu wengi wanashindwa kuwasaidia watu kwa sababu wale wanaosaidiwa ima wanaweza wakawa hawako tayari, lakini pia wakiwa tayari wanaweza kuwa na maswali mengine ambayo si maswali chanya, maswali hasi ambayo yanaweza kufanya harakati zikaishia njiani. Fursa unawapaje watu? Sisi tayari tumewagusa wadau, tuko nao wadau mikononi, lakini kuna watu ambao wana ndoto hizo. Lazima hawa watu wasogezewe hawa wadau. Ukiwasogezea hawa wadau, kuna uwezekano mkubwa wa wao kufanikiwa, lakini hata ninyi ambao mmefanikiwa mkapata baraka za mafanikio yao, na nyinyi mkazidi kuendelea mbele na mkatengeneza historia nzuri. Kuna vijana ambao nimekuwa nikiwapika kwa muda mrefu sana, umenifahamu, imefikia hatua wanani surprise, wanaanza kuniletea mpaka kazi ambazo nilikuwa nikiwafundisha wao, sasa wameanza kuzifanya. Kwa hiyo lazima sasa na wewe uweze kuwashika mkono hawa kwa pamoja, na watu ambao hawajui kwamba wapi pa kukanyaga, unawaambia jamani, sikilizeni, kuna huyu mtu anaitwa Swahili Flix. Huyu mtu ananunua hichi na hichi na hichi, kikiwa kina maudhui haya na haya na haya, kikifika hatua hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo anatoka na ile tafsiri ya kwamba ukitaka kuwauzia Swahili Flix kazi mpaka uwe Gabo. Kumbe mtu yeyote wao wanaweza wakampokea na akaweza kumsaidia, lakini hakuna mfanyabiashara anafanya biashara na sura ya mtu.
Wafanya biashara wanafanya biashara na namba, unamletea anapata faida, daftari lake linaongea. Kwa hiyo urafiki unaweza ukawa wa kudumu dawama. Lakini kama wewe hauna chochote, una story tu, kuna uwezekano mkubwa sana usiwe rafiki na mfanya biashara, akawa tu swaiba yako kwenye mambo madogo madogo, lakini sio masuala ya kibiashara. Kwa hiyo ikifikia hatua sasa tunaamua kuwasaidia watu, tunawasaidia kwa juhudi kama tatu hivi. Kwanza, msukumo wa nafsi wa kuweza kuwasaidia watu. Watu wanatengeneza maswali ya kwamba yule amelipwa, yule amelipwa, yule amewezeshwa, yule amefanyaje. Maswali ya namna hii yanashindwa, yanadumaza akili zao. Watu wanashindwa kufikia malengo kwa sababu akili zao zinafanyaje? Zinadumaa. Kuna vitu vingine, ukija kwenye peji yangu ya Instagram, kuna maneno niliwahi kuiandika siku moja, nasema kwamba hauhitaji sana kuwatafuta watu wakupe kazi, lakini kikubwa katika yote, wewe ufanye kazi, hiyo kazi itakupa watu na heshima. Kwa hiyo wewe ukifanya kazi, ukithubutu kufanya kazi, inaweza kukupa vitu viwili mpaka zaidi. Lakini ukiwa unakaa tu unasubiri unasubiri unasubiri, unatengeneza mfumo ambao watu wamezoea kutumwa. Watu wengi wamezoea kutumwa. Mtu akitumwa anasikia raha sana kuliko ukimwambia tukae tutengeneze cha kwetu. Yes. Kwa hiyo mimi kama Gabo Zigamba nimefikia hatua ya kwamba hapa nilikofika kuna watu wamenisaidia mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo na mimi sina budi ya kuweza kuwasaidia watu wengine waweze kufika na kutimiza malengo yao. Kila msanii ukimfuata atakwambia kwamba DM yake inajaa, mtu anamwambia brother, mimi najua, brother, mimi naweza, brother, mimi naandika script, brother, mimi nafanya hivi. Lakini ukikutana naye huyu mtu anayekuambia hayo maneno, kuna uwezekano hana shule au hana mwelekeo, ni msukumo tu wa nafsi yake. Sasa watu wa namna hii tukiwaacha, kuna uwezekano script zetu zikawa zinaendelea kufanana. Tamthilia zinaweza zikaruka kama 4, 5 mpaka 6, zote zinafanana, tafsiri yake au tofauti yake ni majina tu. Sasa watu wa namna hii tukiwasaidia, bwana, script inaandikwa hivi na hivi, kuna program zinafanywa hivi na hivi. Wewe umemaliza form 4, kuna wadau hawa hapa wanaitwa Tasuba. Hawa Tasuba watakusaidia hapa mpaka hapa. Kuna wadau hawa hapa wanaitwa Basata. Hawa Basata hawa ukiwasema tofauti inawezekana ikawa inakuumiza, ila ukiungana nao watakusaidia hapa mpaka hapa. Kuna hawa wanaitwa COSOTA. Kuna hii ndio bodi ya filamu ya kwetu sisi, ingawaje hatuna sera, tuko rasmi, lakini hii ndio bodi yetu, ndio baba yetu, ndio mama yetu. Ukimsikiliza huyu anaweza kukusaidia hapa na hapa na hapa. Umefanya kazi yako imekamilika. Kuna hawa watu wanaitwa Swahili Flix. Ukiungana nao hawa watakusaidia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo namna hii inabidi sasa watu wenye asili yetu, watu wenye mfano wangu, ifikie hatua tuseme, tusikae tu kwa sauti za kunyamaza kwamba mpaka ifikie umepata uwezo au umewezeshwa na mtu ndio wewe unapata msukumo wa kwenda kuwasaidia wengine. Lakini kama unahisi una nguvu na una sababu ya kuweza kuwasaidia watu, basi huu ndio muda sahihi, huu ndio muda wa Mungu, na huu ndio wakati pendwa kwa Mungu pia kuweza kuwasaidia watu, kila mmoja akaweza kufanikiwa kwa namna moja au nyingine. Watu wanafanya kazi bila kuchagua, bila kubagua. Sikuweza kumtaja mmoja mmoja aliweza kunisaidia mpaka hapa nikafika, lakini wako wengi. Umenifahamu? Yani naweza nikatoa heshima tu kwa marehemu Juma Kilowoko Sajuki, Mungu aiweke roho ya marehemu pema peponi. Huyu bwana alinisaidia pakubwa sana, na ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye anasikiliza kila ambacho namwambia na anaweza kukisikiliza na tukawa tunakifanya. Watu walikuwa wapenzi wake walikuwa wanaweza kuona kwa namna moja au nyingine kitu ambacho alikuwa yeye anakifanya, na kuwa nyuma anatusukuma sisi mbele. Na mimi leo nimelifanya hivyo, niko na vijana, niko mimi nyuma, wao wako mbele. Nimefanya sinema kama 6 hivi na zote zimeuzwa pale Swahili, lakini nawasukuma wao mbele, mimi nikiwa nyuma kama muongozaji, kama mwandishi na kama mchezaji kwenye baadhi ya hizo sinema. Kwa hiyo kwa hatua hizi nimeamua sasa moja kwa moja kuwasaidia wale ambao wote wanahisi wanahitaji msaada. Lakini pia kuna wasanii wengi ambao wao wakiona fursa kwa jicho ambalo mimi nimelitizama, basi watakuwepo pale. Watakuwa na dharura, basi watakuwa wamedharurika kwa namna hiyo nyingine. Kwa kusema hayo machache tu, niliposahau ni mimi ni binadamu sijakamilika, lakini nilipokwenda sahihi ni kwa uwezo wa Mungu. Niseme asanteni.
Tuseme subscribe.
Tusemeaje?
Subscribe.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama, sijui si mtoto wa Kitanga. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute